Mm.
Yaani ni mizimu, nasambaza mizimu ya Kolelo, mizimu ya Liambale ya Mfipa, mizimu ya baharini, si mlima Kilimanjaro, si wapi, nasambaza ile mizimu.
Mm.
Ninapoisambaza kila mzimu una kazi. Kuna mzimu utakaenda kumwekea mtu ugonjwa, kuna mzimu utakaoenda kumpa mtu shida katika ndoa yake, inakuwa ni misukosuko. Kuna mzimu sasa pale inapokuwa imeenda, bado kuna ile kuna kuwa na mvuto ambao inavuta kuwaelekeza sehemu nilipo, kwamba anasema kuna mganga Mfipa kutoka Sumbawanga yuko mahali huku, yuko huku, anatibu vizuri sio na nini.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwanza nilipokuwa pale kuna dawa ambayo natengeneza kwa ajili ya kukaribisha watu unapoingia hata mkoani, mkoa mwingine au mji mwingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna dawa ambazo za kukutambulisha kwamba nimekuja huu mkoa kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Yeah.
Hii mizimu ya huku na huku unakuwa kama ni ushirika. Unaungamanisha ile nguvu, yani inakuwa kama ni ushirika ili kushirikiana kwa ajili ya ile kazi.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujulikana. Na pale unapopata mtu mmoja ukamfanyia, yule anakuwa kama barua kwenda kusambaza zile habari.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unapokuwa umeachilia ile mizimu, yani inaenda kusababisha kuna wengine ukuta kazi zinasumbua, kuna wengine ni ndoa, kuna wengine maisha, unakuta maisha ni changamoto kila anapotafuta pesa.
Mm. Mm. Yeah.
Na mwingine unakuta anatafuta pesa lakini anachokifanyia hakionekani.
Mm.
Hiyo yote ni kazi ya waganga.
Okay.
Kwa sababu kuna mizimu na mapepo ambayo umeachilia kwa ajili ya kusumbua watu wakuletee pesa.
Sawa.
Kwa hiyo unapoachilia vile watu mtu amelala usiku, kaweseka usiku kucha, atatafuta mganga yuko wapi.
Mm.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wapo watu mtu kalala vibaya, kaota vibaya, anakimbilia kwa mganga. Iko hivi, kuna mapepo, kuna majini, kuna mambo yanayoachiliwa ili kukandamiza afya yako, ili kuharibu maisha yako, kuharibu ndoa yako, ili ukimbilie kwa mganga.
Mm.
Kwa hiyo ninapoachilia yale, inapotuma ile mizimu na yale majini kwa ajili ya kwenda kuvuta watu, wanakuja.
Mm.
Kwa wanapokuja kila mtu anakuja na shida zake. Mwingine unakuta ni mtu mkubwa tu, lakini kwenye kazi yake kazi haziendi.
Mm. Okay. Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao wanakaa jirani na waganga wapo kwenye hatari zaidi.
Ni hatari kubwa, kwa sababu jambo la kwanza, mganga ana kawaida ya kuachilia mapepo na mizimu ili itese watu wakimbilie kwa mganga.
Mm. Mm. Okay.
Na mganga asikudanganye kwamba sio mchawi. Mganga ni bosi wa mchawi.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mgonjwa anaweza kaja kutibiwa.
Mm. Mm.
Anapokuja kutibiwa, unapoendelea kumtibia mgonjwa, mchawi anakufuata.
Mm. Mm.
Yule mgonjwa aliyekuja achana naye.
Okay.
Sasa kama hawana ushirika, anajuaje kama kuna mgonjwa alikuja?
Okay.
Kwa anakuonya kwamba achana na yule mgonjwa kwa sababu ni mimi niliyefanya hivi.
Mm. Yeah.
Yawezekana anataka tu kwa sababu pengine kwa sababu unakuta mchawi yapo mambo mengi wanayoyafanya.
Mm.
Kuna kutoa kafara ili cheo chake kikue, kuna kutoa kafara ili kusudi uchawi wake uwe na nguvu.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo pale anapokuja anamuonya kwamba achana na huyu mtu. Kwa hiyo na yule mganga, mimi siwezi kukwambia kwamba nimeonywa.
Mm. Ah, sawa.
Ninachokifanya unapokuja nitakutibia, nikishakutibia nitatuliza, lakini sio kukuponya.
Yeah. Okay.
Ninapotuliza yale magonjwa unaondoka, ukiondoka nachota nyayo.
Mm.
Ili kusudi kwamba nitakapokuwa na shida na hela, nitatumia ile nyayo pamoja na vile vitu vilivyokumeleta mwanzo. Nilikwambia kuna nguo, nyuzi, hizi nyuzi za nguo.
Mm.
Kuna unyayo, kuna kucha, kuna nywele, kuna mate.
Okay. Mm.
Nitatengeneza kunuia pale kwenye vile vyombo vyangu vya uganga kukuita uniletee pesa tena.
Okay.
Kwa hiyo yani mganga ni bosi wa mchawi.
Okay, sawa. Okay. Ina maana kama uko mtaani kwako hapo na jirani yako kuna mganga hapo, basi inabidi uanze kuombea mtaa wako, kwa sababu huwezi kujua pia pengine kuna mavitu yake anafanya hivyo ili pengine majirani na nyinyi watu kama nyinyi muende kwake kwa ajili ya kutibiwa na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
So ukisikia kuna mtu ana majini aidha kwenye nyumba unayokaa au kwenye mtaa Au sehemu yote jirani yako. Kama ni umeokoka, ni Mkristo, inabidi uwe una utaratibu wa kuombea.
Ndio.
Kama ni nyumba, hata kama umepanga, usiombee tu ulinzi kwenye chumba chako.
Ndio.
Ombea ulinzi kwenye nyumba nzima na kwenye mtaa nafikiri pia.
Ni kweli ndugu mtazamaji na msikilizaji unaendelea kutufuatilia, niko na mtangazaji hapa. Kwa wewe ambaye umeshajua neema ya wokovu uliyempokea Yesu, jitahidi kuomba sana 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 sana, kwa sababu kati ya mtu uliyeokoka na wewe mtu tena mtu muombaji, kuna ushindani mkubwa, kuna nguvu kubwa ambayo inatembea kwa ajili ya kuzuia maombi, kwa ajili ya kuzuia watu wasisikie neema ya wokovu. Kwa hiyo kuna kazi zinazofanyika katika ulimwengu wa roho. Wachawi kazi wanafanya, waganga wanafunga, wana uwezo wa kufunga anga ili maombi mnayoomba asipenye.
Okay.
Pia kuna uwezo wa kufunga watu wasisikie.
Okay.
Unaweza ukakuta umesema mtu, mbona watu wanahubiri wanafanyaje watu hawasikii? Ni kwa sababu waganga lazima hiyo kazi kipindi sijaokoka tulikuwa tunafanya kwamba anahitaji watu yani wasikilize mganga tu.
Okay, sawa.
Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu unakuta asisikie mganga, akisikia mganga kaenda. Ile ni roho ambayo iko ndani yake.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwamba leo na shida na hela. Alikujaga fulani, alikujaga Mariamu siku ile, aliniletea hela nzuri. Kwa hiyo nitachukua vile vitu nilivyokuwa nimechukua kwake na kuanza kuitilia, na kuanza kuitilia.
Okay.
Kwa hiyo kule aliko atakosa amani, atakosa amani.
Okay, okay.
Kwa jinsi vile anavyokosa amani atanitafuta. Mganga, nimekosa amani.
Okay.
Nami namwambia njoo, kuna shida. Kwa hiyo pale anapokuja nami namtengeneza dawa na kupata hela, ananipa hela.
Okay.
Kweli niliendelea hivyo nikiwa Msamvu B, tukawa tunaendelea na mamangu mdogo.
Ulikuwa umeanza kutueleza sasa namna mama mdogo alipofika hapo. Atuanzie hapo.
Mamangu mdogo akawa ametoka Sumbawanga, amekuja, tukawa tuko Msamvu B.
Okay.
Msamvu B, wewe unayenifuatilia na kunitazama, ni pale Msamvu B kuna kituo cha polisi. Ukishuka kidogo kuna njia panda. Kwa hapa pembeni kulikuwa na nyumba kubwa nilipanga hapo. Kwa hiyo alivyokuwa amefika mamangu mdogo, tukawa tumetafuta ofisi kabisa.
Okay.
Kwa ile ofisi, kwa sababu mimi nimeolewa, ile ofisi ilibidi mamangu mdogo ndo akae pale. Kwa hiyo tukawa tunatumika wote pale katika ile ofisi.
Okay.
Tukawa tunapata hela nyingi sana. Kuna watu walikuwa wanatoka Bima. Nakumbuka kuna mama mmoja alitoka Bima. Ni mtu mwenye pesa zake, ni mtu alikuwa anafanya kazi zake, lakini alikuwa ametafuta watoto kwa muda mrefu hakuweza kupata.
Okay. Okay.
Kweli alifika pale, alikuwa na taksi yake, alikuwa anakuja, akawa amepata dawa kwa ajili ya kupata mtoto. Kweli tulimtengeneza dawa, tukaenda na kwake tukatengeneza dawa, tukamfunga na ilizi, alifanikiwa kupata watoto mapacha.
Yeah. Okay.
Yawezekana huko unanisikiliza, unanitazama, na yawezekana unakumbuka jinsi tulivyotengeneza. Kweli tulitengeneza dawa. Dawa zingine kwetu tunatengeneza ni wakati mgumu sana. Nakuta mnaenda kutengeneza katikati ya barabara ni usiku wa manane, au makaburini ni usiku wa manane.
Yeah. Okay.
Kazi ya uganga ni kazi chafu, sio kazi nyepesi kama unavyofikiria. Mwingine anaweza kufikiria kwamba ni kazi nyepesi tu. Sio kazi ndogo, ni kazi ngumu na ni kazi chafu, ni kazi mbaya sana, tena sio nzuri kwa wewe unayeweza kwenda kwa waganga. Kuna mambo mengi ambayo unakula, kuna mambo mengi unayofanyiwa sio mazuri. Kwa hiyo tuliweza kumtengeneza dawa, tukaenda kutengeneza dawa mpaka nyumbani kwake.
Yeah.
Kwa alifanikiwa kupata watoto, alipata watoto mapacha. Hao watoto tuliwapa majina yetu.
Eh.
Tukasema watoto wanatakiwa kupewa majina na sisi waganga.
Wewe na mama mdogo.
Mimi na mama mdogo ndo tukasema watoto wamepatikana kwenye mizimu. Na tukawa tumempa masharti, alivyojifungua tu hao watoto hawakupewa majina. Kunyoa tumewanyoa sisi hao watoto kwamba mlete mtoto tumnyoe.
Umenyolewa na waganga.
Ehe, kwa sababu ni watoto wa kiganga. Kwa hiyo unakuta kwa mtu unaenda kutengeneza dawa kwa mganga, yapo masharti mengi unapewa. Kwanza huyo mtoto anakuwa sio wa kawaida. Mtoto anapewa jina Maimuna. Chunguza kina Maimuna tabia zao.
Okay.
Unakuta tabia zake ni tabia za mapepo, mapepo ni mambo ya ajabu, yani anayoyafanya mpaka mwenyewe ukishangaa, ukiangalia unashangaa. Kwa hiyo ni jambo la kuchunguza sana Kwa wewe ndugu mtazamaji unayetutazama, tukiendelea na huu shuhuda, chunguza sana hata ya majina unapompa mtoto majina.
Mm. Mm.
Mtoto kapewa jina kwa mganga.
Eh.
Haya majina yanakuwa ni roho kamili. Majina yana nguvu, majina yanafanya kazi. Kwa unakuta mtoto ni kuna wakati anasumbua, lile jina linasumbua.
Mm. Mm.
Unakuta mtoto unayemuita mtoto matatizo.
Mhm.
Haya majina unakuta ni majina ambayo yana roho ndani yake.
Mm.
Ni majina yanayosumbua huyu mtu, hawezi kutoka kwenye shida. Ni mtu mwenye shida kila kukicha, shida kila kukicha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni majina ambayo ni majina ya ajabu, kwa sababu kama mimi niliitwa Wakatende.
Mm.
Wakatende ni mzimu,
Jina la mzimu.
ni jina la mzimu ambao nilipewa.
Hey. Ehe.
Kwa wewe unayenifuatilia utakuwa unakumbuka vizuri kwamba ndio jina nililopewa na mganga.
Ehe, na mimi sawa.
Kwa hiyo ikawa ni jina ambalo lina nguvu ndani yake.
Mm.
Ni jina ambalo yani lilikuwa nikiamka asubuhi napandisha mapepo nakwambia leo yupo Wakatende.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nipo nipo sieleweki. Yani hata mambo nayoyafanya kuna mtu unaweza ukakaa unasema anayefanya ni mtu anajielewa, au naweza nikaamka naambiwa hamna kula kitu.
Okay. Mm.
Mapepo yanakufungisha kwa lazima.
Mm.
Kwa hiyo nikwambie wewe uliyeokoka, uko kwenye wokovu na umeokoka ufungi. Wapo waganga, wapo wachawi wanafunga. Kwa hiyo wewe usiyefunga, wenzio wanafunga, huwezi kupambana na mchawi au huwezi kumshinda mganga. Huwezi kushinda kwenda kwa mganga kama ufungi. Inatakiwa ni mtu unayefunga na kuomba, kwa sababu unakuta unaweza ukawa mapepo anakuambia funga ufunge.
Mm.
Yanakufungisha kwa lazima.
Okay.
Unaamka asubuhi, huwezi kula, unakuta yani hizi taya, haya meno yameshikana.
Mm.
Huwezi kuongea, huwezi kusema chochote. Yani ni mtu ambaye upo unaweza kuamua leo yakakuamlia.
Okay.
Hamna kuongea na mtu tangia asubuhi mpaka jioni, au unaamka umelala tangia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ni mateso ambayo unayapitia, japo unasema kwamba nafanya uganga napata pesa, lakini kuna mateso ndani yake unayoyapitia ni makubwa tena magumu.
Mm. Okay.
Hapo hapo bado unakuta kuna baadhi ya vyakula umechaguliwa.
Vyakula. Mm.
Kwamba hiki chakula usile, hiki chakula usile.
Mm.
Kwa sababu kama mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa sili kitimoto, nilikuwa sili unga uliokobolewa, nilikuwa ni mtu wa kula dona tu.
Mm. Okay.
Na nilikuwa kila nikiamka asubuhi lazima nipate kipemba.
Mm. Kipemba.
Kuna ni dawa, sijui nitumie lugha gani.
Mm. Okay, okay.
Ni kipemba ambacho ni cheupe ambacho kuna baadhi ya picha utaziona.
Yeah, sawa.
Ukitakapoona utaelewa na simulia nini.
Sawa.
Ambazo nilikuwa naweza kuwa nikianza kuagua naweza kuweka hapa.
Mm.
Kwa hiyo lazima nipate, yani ni chakula cha mizimu ambacho natumia kila siku asubuhi kwa ajili ya kuulizisha ile mizimu na mapepo ili siku hiyo niwe na amani.
Vyakula vingine?
Na vyakula vingine nilikuwa siwezi kula nyama ambayo imechinjwa na mganga. Kwa sababu unakuta kuna baadhi ya waganga kama hizi wanapo mkabidhi mtu uganga au unakuta wanamtengeneza mtu dawa, kuna nyama zinazochinjwa pale, zile zinazokula, kuna kabla ya kuchinja yule nyama kuna dawa ambazo unapewa na kuna maneno yanayotamkwa kwa ajili ya yule ile kutoa kafara.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo zile nilikuwa siruhusiwi kula.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto na mambo magumu ambayo nilipitia.
Kuku ulikuwa unaruhusiwa kula?
Kuku nilikuwa naruhusiwa kula, lakini nilikuwa siruhusiwi kula firigisi, kula miguu, kula na kichwa.
Eh. Kula na kichwa.
Hey,
Labda nyama lakini ulikuwa unakula vizuri.
nyama nilikuwa nakula.
Vitu vingine vizuri vizuri kama chipsi mayai nini.
Chipsi mayai ndio mganga anakula sasa. Mgonjwa anapokuja unampigia simu, usisahau kuleta chipsi mayai, usisahau na kuku.
Eh. Sawa. Hiyo katika kuzuiliwa kula baadhi ya vitu. Ni kwa nini? Yaani hivyo ambavyo huruhusiwi kula nani wenyewe ndio walikuwa hawataki au inakuwaje?
Ni mizimu, kwa sababu ndani ya mwili unakuta na mizimu mchanganyiko.
Nini? Eh.
Na ndio maana nikakwambia hata kwenye kuagua unaweza ukaagua saa hizi nakwambia nimekuja Kisimba. Mara kwa baadaye ukapandisha mapepo anakwambia nimekuja nimetoka Liambali ya Mfipa. Mara ukaagua akasema nimekuja Mdimi.
Eh.
Mara kwa hiyo unakuta ni mambo yanayo, yani mizimu inatofautiana. Kwa mzimu huu ukiwa umekuja leo unaweza ukashangaa leo usile ugali, unashinda njaa.
Mzimu ukija leo inabidi unywe maji kutwa nzima.
Yeah.
Mzimu ukija leo inabidi ule ugali bila mboga. Kwa hiyo unakuta ni masharti ambayo ni magumu, lakini kwa kume kubali kufanya hiyo kazi unatumika.
Turudi kwa yule mama mwenye ambaye alizaa watoto. Watoto wake walikuwa
Watoto wake walikuwa, lakini watoto ambao walikuwa wanamsumbua sana.
wanamsumbua sana.
Walikuwa wakiamua kulia, wanalia hata kama ni usiku, atawapakia kwenye gari atawaleta.
Mm.
Akiwaleta pale tunachukua hicho kipemba tunawapaka. Pia kuna ushanga tuliwavalisha ushanga mweupe kiunoni.
Mm.
Na pia tulivyowanyoa zile nywele za kwanza na kitovu alitukabidhi sisi kutengeneza kwa ajili ya kuimarisha uganga.
Ah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa ukianza kumsumbua anafunga safari hata kama ni usiku lazima awalete.
Eh. Mm.
Akiwaleta tunamwambia na wewe unakaa sana unashindwa kuwaleta. Na anapowaleta waleti bure, anakuja na pesa.
Sawa. Vile vitovu na nywele mlivifanyia nini?
Vile vitovu tulivyovichukua, tulichukua nywele kidogo, tukachukua na kitovu kidogo, tukatengeneza kuweka kwa ajili ya ule mkia wa ng'ombe.
Mkia wa ng'ombe. Ikaingia kwenye kazi.
Kwa ajili ya mvuto, kwa ajili ya kazi.
Hawa watoto kuna agano gani ambalo wameingia nalo hapo? Maana wanakuwa.
Yaani wale watoto,
Kitu gani kitawapata wakikua?
mpenzi mtazamaji unayenisikia na kunifuatilia, yawezekana ukawa wewe ni mzazi wa hao watoto. Hao watoto kuna maagano ambayo tuliweka kwamba baadaye wakiwa wakubwa lazima wawe na mizimu ya kutumika ndani yao.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati wa kuvunja hayo maagano, kwa sababu yale, unajua maagano, pale unapoweka maagano, maagano hayavunjiki.
Mm. Okay.
Jambo la kwanza, yale maagano huwa yanafuatilia.
Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta kwenye ukoo kwamba anakwambia babu yake alikuwa na kifua kikuu, akafuata sio na mtoto wake, akafuata sio na mjukuu, akafuata na kitukuu. Yale ni maagano ambayo unakuta mtu ameweka.
Okay.
Yale maagano yanavunjwa na mtu uliyempokea Yesu, uliyeokoka ukamkiri Yesu.
Mm.
Bila hivyo hayo maagano yatamfuatilia, si kwa watoto tu, mpaka kwa watoto watoto zake na kwa wajukuu, yani kizazi hadi kizazi.
Okay.
Kwa hiyo kuna maagano ambayo tulikuwa tumeweka, maana tuliwatengeneza walipatikana kwa njia ya mizimu, kwamba hawa watoto watakuja kutumika, watakuja kufanya kazi kama hii, watakuja kuwa waganga. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa inafika kipindi wale watoto wanamsumbua mpaka anawarudisha.
Okay, sawa. Mm. Nawarudisha. Hai, sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano kama mama hajaokoka, wale watoto lazima watakuja kupita katika hizo njia. Wataanza na wenyewe kusumbuliwa kama ambavyo ulisumbuliwa wewe. Mizimu ambayo wewe ulikuwa nayo ndio ambayo mliowaunganisha nayo, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu ile mizimu iliyokuwa ndani yangu na ndani ya mamangu mdogo tulifanya muunganiko.
Ina maana itaanza kuwasumbua baadaye. Mm. Mm. Okay.
Yaani ule muunganiko tukania pamoja kwa pamoja. Kwa hiyo tukaunganisha zile nguvu kwa wale watoto.
Mm.
Ina maana hata kama yule mama ameokoka, kama hakuvunja yale maagano, yataendelea kusimama.
Na watoto walipatikana kimizimu. Ina maana yule mume wa yule mama, ina maana hakuchangia chochote pale katika uzalishaji wake, katika zile katika namna ambavyo mtoto anapatikana. Sawa. Sasa ina maana mizimu ndio ililala na yule mama ikaweka mbegu zake pale, au inakuwaje?
Hapana, kuna dawa ambazo tulimpa atumie yeye pamoja na mume wake.
Eh.
Ila hizo dawa alitumia pasipo mume wake kujua. Ni dawa ambazo ziliwekwa kwenye kinywaji, kwenye chakula na maji ya kuoga, ambazo zilitumika pasipo baba kujua.
Mm.
Kwa hiyo hata lilipotokea lile tendo ndo mizimu ikathibitisha lile tukio mpaka mama kupata ujauzito, mpaka kuja kupatikana hao watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale kuna maagano ambayo yamefanyika kupitia kwenye mizimu ile dawa mpaka kupatikana wale watoto.
Mm.
Kwa hiyo ni maagano ambayo yale maagano yanasimama, hayavunjiki pasipo Yesu.
Okay.
Unatakiwa mtu uliyeokoka, kuna maagano ambayo unakuta maagano wameweka, kuna mengine unakuta ni magonjwa, magonjwa fatilizi, kuna mengine unakuta pengine ni umaskini. Huo ni umaskini ambao unakuta ni umaskini ambao umeanzia kizazi hadi kizazi. Sasa kwa mtu wewe uliyeokoka, unayemjua Mungu, unapokuwa kwenye maombi, kuwa mtu wa maombi, kuwa ni mtu unayeomba. Omba, muombe Mungu. Unapomuomba Roho Mtakatifu atakufunulia kama kuna maagano, kuna mambo ambayo wazazi au mababu waliweka maagano, Mungu atakuonyesha. Roho Mtakatifu atakufunulia, utaweza kuyavunja. Lakini pasipo kufunuliwa na Roho Mtakatifu unaweza ukaokoka, lakini yale maagano yakaendelea kukupatiliza, kwa sababu yale maagano yalivyowekwa, kuna roho zinazosimamia maagano yatimie.
Kama kuna mapepo yanayosimamia au mizimu inayosimamia yale maagano, na ina haki kwa sababu umekiri. Kwa sababu watu tunapompokea Yesu tunakiri kwa kinywa kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Mm.
Sasa kama tunapokiri, mtu anampokea Yesu kwa kukiri, anapomwamini na kukiri anampokea Yesu. Na hivyo hivyo upande wa pili kwenye mapepo, unapokuwa unamkiri mganga na mizimu yake, kwa hiyo pale ni magano ambayo unaweka yanaambatana. Kwa hiyo zile roho, yale mapepo yanayosimamia yale maagano yanakuwa na uhalali.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni sawa unapokuwa umetenda dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, shetani ni mshtaki.
Mm.
Anakushtakia kwa Mungu. Anasema mbona unamlinda wakati amefanya hili? Na wewe ni Mungu unayesimamia kwenye haki. Kwa nini mbona amefanya hivi, amefanya hivi, akafanya hivi?
Mm.
Kwa pale unapokuwa amekushtakia, Mungu ni wa haki.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo atamruhusu shetani kwa sababu uko kwenye, amesimamia kwenye haki.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana imewekwa toba kwamba unapokuwa umekosa, umetenda dhambi, umefanya jambo lisilofaa, utubu ili kusudi kwamba shetani asiende kusimama na lile agano.
Mm. Okay, sawa. Turudi huko na mamdogo pale nani?
Mamangu mdogo.
Mnaanza kufanya kazi pale.
Ehe.
Mm.
Tukawa tumeendelea kufanya kazi mpaka huyo mama akapata watoto. Kwa hiyo ikawa watoto wale wanamsumbua, wanalia na waleta, akiwaleta wanasema dili, dili limekuja. Kwa hiyo tulikuwa na kawaida, ukishaona simu inaita, nasema mama mdogo, leo kuna dili.
Mm.
Anasema safi, ngoja nikae sawa. Anaanza kuandaa mizimu yake. Sasa ukuta tumepangiana ratiba. Bwana leo utaagua wewe, leo nitaagua mimi, mambo yanaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta sometimes anaagua, anakuelekeza chukua dawa hii, unachukua dawa hii, chukua na dawa hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yeye anapoagua. Wewe huku unaendelea na kazi, unaendelea na kazi. Kwa hiyo mambo yakawa ni mazuri.
Yeah.
Sasa ile nyumba tulikuwa tumepanga, ile ofisi kwa ajili ya ile kazi.
Mm. Yeah. Ndio.
Kweli tukawa tumepata pesa, na mimi nikawa nimemwambia endelea kutunza hizo pesa ili tununue kiwanja tujenge ofisi yetu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo zile hela kawa ameendelea kutunza yeye.
Mm.
Ikaja kufika kipindi yule mamangu mdogo alinitoroka.
Okay.
Akawa ametoroka na zile pesa akaondoka nyumbani
Bila kukupa taarifa.
bila kunipa taarifa. Uone sasa kazi ya uganga ilivyokuwa haina faida. Kweli ni pesa zilikuwa ni nyingi ambazo tulikuwa tumeplani kwamba tununue kiwanja, tujenge nyumba hapo ya kuishi sisi pamoja na ofisi yetu kwa ajili ya matibabu.
Zilikuwa kama kiasi gani? Kwa kukadiria angalau kidogo.
Kwa kukadiria ilikuwa kama kwenye inaweza kuwa kwenye milioni 2 au 2.5. Na kwa kipindi hicho ilikuwa hiyo ni hela ni nyingi, ilikuwa na uthamani kwa sababu ni miaka ya nyuma.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni 2006.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi. Kwa hiyo alivyoona akaona hii pesa tena tugawane au nimwachie, akawa ametoroka.
Mm.
Alivyoamka asubuhi akabeba kila kitu kaondoka.
Mm.
Na kibaya zaidi alivyoondoka hata ile nyumba alikuwa hajalipia. Alikuwa vile alivyokuwa anakaa na ile nyumba nilitafuta mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenyeji.
Okay.
Alikuwa hajalipia kodi ya nyumba.
Okay.
Kwa mwenye nyumba akanifuata kwamba anataka ile kodi ya nyumba nilipe.
Yeah.
Kweli akalivyoniambia anataka ile, akawa amechachamaa.
Mm.
Mimi nikasema siwezi kulipa kwa sababu sijala mimi. Mimi sikuweza kumjibu hivyo.
Mm.
Lakini alivyokuwa anaongea pale, kaongea kawaka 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 kawaka.
Mm.
Alivyotoka pale akawa anaongea naongea naongea naongea, akaondoka. Alivyoondoka nikawa nimechota unyayo wake. Nyumba aliyokuwa anakaa kulikuwa na mdada alikuwa rafiki yangu, nikamtuma ukiona na swaki chukua mate yake, akachukua mate yake akaniletea, nikamtengeneza, nikachukua na dawa yangu ya ndani nikatengeneza, nikamfunga kinywa.
Yeah.
Hakuweza kudai tena. Kwa hiyo imeishia hapo.
Eh, ukawa unakaa free.
Ikawa imeisha, akasema oh, nakufahamu muda mrefu, oh basi tunajuana, usinilipe tena.
Mambo yakawa mazuri. Tunajuana ndugu yangu wewe.
Ewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ikawa imeishia pale.
Mm.
Kweli tangia hapo alivyokuwa ameondoka, kweli nilijisikia vibaya, sikuweza kuendelea tena na uganga. Nikabakia na mizimu tu ile ambayo mchawi akija najua natoka namkimbiza. Kweli mtu akija kawa na shida namsaidia tu kawaida, sikuendeleza tena ile nguvu ya kuendelea na uganga sana.
Sawa. Sasa lakini wakati mamako mdogo ameondoka, wewe si ulikuwa na uko vizuri, hakuna ile kumtumia labda nani, wewe ile hela zangu na kutumia jini sijui nini ile, asikuwepo hizo.
Huo uwezo nilikuwa nao.
Au ulikuwa unamhofia labda naye anaweza akarudisha alafu ikawa wai muondoka.
Uwezo nilikuwa nao. Hiyo kurudisha kweli hiyo ipo, kwa sababu mganga na mganga kuna kuzidiana.
Mm. Okay.
Yaani ni watu ambao unakuta mko kwenye viwango.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka, nikurudishe nyuma kidogo, kipindi niko nyumbani, kipindi ndo nakuzwa uganga wangu, kulikuwa na waganga wawili walikuwa kwenye marumbano, kwenye ugomvi.
Mm. Yeah. Mm.
Na ugomvi ulitokea, alikuwepo mganga mgonjwa, huyo mgonjwa alikuwa na uwezo, alikuwa na ng'ombe nyingi.
Mm.
Sasa huyo mgonjwa alikuwa anatibiwa na mganga huyu.
Mhm.
Sasa mganga mwingine akawa amemrubuni aende akatibiwe na yeye.
Yeah.
Sasa kukatokea ugomvi mganga huyu na mganga huyu.
Mm.
Ugomvi, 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 huyu wa kwangu, mgonjwa wangu, mgonjwa wangu, mgonjwa wangu, mgonjwa wangu.
Mm.
Sasa huyu mganga wa huku akawa ametuma radi kwa mganga huyu.
Mm.
Sasa ile radi ilivyopelekwa, mganga wa huku amejikinga.
Mm.
Ile radi ilivyofika ikadondoka. Ilivyodondoka katoka kaona asema, ah, umefika hapa.
Mm.
Akaingia ndani akachukua dawa, akainyanyua ile dawa na ni radi kupitia dawa.
Mm.
Akasema kamalize iliyokutuma. Kweli alikufa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye uganga kuna viwango.
Ah, okay.
Yule kweli yuko kiwango cha juu kuliko mimi, ila uwezo nilikuwa nao, ila nilirudi nyuma nikafikiria ni mamangu mdogo, ni ndugu.
Okay. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote, ila niliweza kumpigia simu, nikamwambia ulichokifanya sio kizuri, kwa sababu umeharibu sehemu ambayo ilikuwa ninapata pesa.
Mm. Mm. Yeah.
Hayo umekimbia na hizo hela nyumbani huko ni kijijini, unaenda kula hela zinaisha, utazikumbuka.
Mm.
Kweli tangia hapo hakuweza kurudi.
Ukaanza sasa nawe uganga kuisha nguvu namna ya kufanya.
Sasa yani nilichukulia hasira kwamba hizi pesa zote tumezitafuta, kama vile kuna kupandisha mapepo.
Mm.
Unajua ile kupandisha mapepo ile mwili unakuta mwili unateseka pale unapokuwa umepandisha mapepo, kweli unaweza kuona kama ni starehe, lakini kuna mwili unaumia, maana yale majini jinsi yanavyo mapepo yanavyokutumikisha mwili unatumika sana, kwa sababu ilikuwa inafika kipindi kwa nyumbani, yaani anaweza akakukimbiza, unakuta kama nyumbani kwako kuna kitu kimekuja kuwekwa kibaya, unapandisha mapepo, unakimbia, unaenda sehemu anakwambia chimba hapo, unachimba kuna unakuta kuna ilizi imewekwa au kuna kitu kimechimbiwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu nakumbuka, kurudisha nyuma kidogo, shemeji yangu kaka yake na mme wangu, nyumbani kwake mlangoni kwake kweli kuna siku alichimbiaga kitu mlangoni, walikuwa wamechukua sanda wakamweka kinyonga.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo kinyonga alikuwa amelishwa madawa, alifungwa na ilizi, wakawa wamechimbia pale mlangoni kwa ajili ya kurudisha maendeleo yao nyuma. Ilikuwa kinyonga kigeuka, maendeleo yanarudi nyuma, hata kama alikuwa kwenye hatua nzuri.
Mm.
Kwa hiyo nilipandisha mapepo na kwenda kufukua. Kwa hiyo pale kuna nguvu ya ziada inayotumika, sio nguvu ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo kuna nguvu inayotumika kwenda kuchimbua, kutoa na kuunguza. Kweli ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi kama unavyofikiria. Kama waganga wa leo wamekuja matapeli.
Mm.
Unakuta mganga anaenda anachukua mkaa na saga miela kibao watu wanampelekea.
Mm.
Sio kweli. Na kitu kingine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikwambie kwamba usiendekeze waganga, kwa sababu kawaida ya mganga, unapoenda kwa mganga atakutengeneza dawa, utarudi tu.
Okay.
Atakapokuwa ameishiwa hela atakutengeneza na kulipua akili yako na moyo wako, utarudi utampelekea hela. Utakuwa ni mtu wa kumtafutia hela mganga.
Mm.
Ukipata hela unawaza mganga, ukipata hela mganga, au unakuta ukipata hela ni magonjwa yanaingia ndani.
Mm.
Kwa hiyo ilipofikia hapo, narudi hapa mbele, mamangu mdogo alipoondoka, nilichukulia hasira kweli, nikachukua vifaa vyote nilivyokuwa nimepewa vya uganga.
Mm. Ndio.
Kiti nilikivunja vunja nikakichoma moto, nikachukua ungo nikachoma moto, bakuli ambayo ilikuwa haiwezi kuungua na vitu vingine nilienda kutumbukiza kwenye choo.
Okay. Mm. Okay.
Kipindi nakaa Msamvu B.
Mm.
Nikawa nimetumbukiza kwenye choo, nikabaki hivyo hivyo, nilibaki tu na madawa ambayo unakuta mtu anachangwa anatafuta mtoto uzazi, nilikuwa nampa, anafanikiwa, ananipa hela.
Mm. Mm.
Mtu pengine mume wake anamsumbua kumtengeneza dawa ili mwanamume wake anapoongea amuelewe kuna dawa ambayo alikuwa anaweza kumpa, anaiweka kwenye ulimi.
Mm. Mm.
Mume wake anapokuja afu anamwekea kwenye chakula, anamwekea kwenye kinywaji, anaweza kumtengenezea juisi ya matunda akachanganya pale, pia kwenye maji ya kuoga. Kwa hiyo unakuta mwanamke anachokiongea mwanaume anaitika tu sawa sawa sawa.
Mm.
Na ndio maana nikwambie kuna wanaume ambao unakuta wanasema anatumwa kwa kila jambo, sio bure.
Okay. Yeah.
Kuna mambo ambayo amepewa ni mambo machafu ambayo hayafai hata kusimulia wala kuelezeka, kwa sababu ni mengi nimeyashuhudia na kuyaona
Mm. Mm.
kipindi nikiwa nyumbani. Kwa hiyo unakuta ni mambo yanayotendeka ni makubwa na ni magumu, ni mambo ya ajabu.
Okay. Mm.
Unakuta mwanaume anaweza katumwa, anafanya kazi, anapika na Huyo anahitaji neema ya Mungu, anahitaji kumjua Yesu. Wewe uliyempokea Yesu ukamkiri Bwana kuwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati wa kuhubiri, ni wakati wa kutangaza neno la Mungu, ni wakati wa kumfikia mtu kama huyo ukamhubiria habari njema akamjua Yesu. Sasa nilipokuwa nimevitupa vile vitu, nikabaki ndo nawasaidia.
Yeah.
Mtu akija kama hivyo nampa dawa.
Yeah.
Mimi sioni kama ni vibaya, anamtengeneza mume wake, kwa anakuwa mume wa kutumwa tu, nenda sokoni, anaenda fanya hivi, anafanya.
Ndio.
Kwa nilibaki na baadhi ya madawa ya zindiko ya kumjua mtu mchawi, akija hapo nikimwona tu huyu mchawi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo nikawa nina mapepo ndani, mapepo yale ya utambuzi.